Huyu mrembo anaingia mgahawani akiwa na bosi wake na mhudumu wa mgahawa ni mume wake. Mume wake baada ya kumwona akamsalimia, mkewe akauchubua tu. Bosi wake akamwambia nafikiri unasalimiwa. Akamwambia kiukweli simjui. Mwamba akawa anashangaa. Walipofika mezani, bosi akamsogezea kiti mfanyakazi wake kama mpenzi wake vile. Kisha bosi wake naye akafuta kiti akakaa. Mwamba akawasogelea mpaka mezani na kuwasalimia, good afternoon. Hi Maina, samahani, unaweza kutuletea orodha ya vyakula? Kuna tatizo gani au kuna kitu kimekukera? Hapana, unaweza kutupa orodha ya menyu? Akamwambia haina shida, nakuletea. Bosi akasema mbona kama mhudumu hana nidhamu kwako? Mara bosi akapigiwa simu na kumwomba atoke pembeni akaongee. Alipotoka mume wake akaja na menyu mbili, kisha akamuuliza, hebu niambie kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani kuhusu nini? Kwa nini unafanya kama unijui? Akamuuliza, wewe unataka nini? Au unataka bosi wangu ajue mume wangu ni mhudumu? Kuna tatizo gani kwani? Tatizo lipo, hii itanitoa kwenye promotion ya kazi. Mumewe akamuuliza, kwa hiyo unaona unachofanya ni sahihi? Bosi wangu ndo kanialika, sasa kuna tatizo gani? Oh, kwa hiyo na kesho unaweza kutoka na bosi wangu, si ndio? Naomba punguza wivu. Ninachofanya hapa ni kulinda kazi yangu mpya. Kwa hiyo hii kazi yako ni muhimu sana kuliko kumsalimia mume wako. Naomba punguza vituko, tutaongea nyumbani. Mara bosi wake akaja, mume wake akasimama akisubiri oda yao. Bosi akamwambia umechagua chakula gani, huku akimpapasa mikono Maina. Mumewe akashangaa, ndipo akatoa mkono akamwambia nyama ya kukaanga, samaki na mboga za majani, huku mumeo kamkazia macho. Bosi baada ya kuona anamwangalia sana mke wake akamwambia tukimaliza kuchagua tutakuita. Akamwambia sawa bosi, huku akimwangalia mkewe na kuondoka zake. Bosi wake akamwambia Maina, asante kwa kukubali mwaliko wangu, naye akamwambia nashukuru kwa kunialika. Kisha akamuuliza kwa nini unaniangalia kama hivi? Je, kuna tatizo? Hapana, ila unaonekana beautiful. Akamwambia asante bosi. Akamwambia subiri kwanza, umeniita bosi? Ndiyo. Je, kuna tatizo lolote? Hapana, ila ukiniita Po itapendeza zaidi. Nimekuelewa Po. Akamwambia kiukweli kwangu ni fahari kutoka out na kula na mrembo kama wewe. Usiseme hivyo, mbona ni kawaida tu. Bosi akaendelea kupitia huku kaunta kuna mrembo anamsalimia mhudumu. Mwamba akamwambia safi tu, sijui nikusaidie nini. Akamwambia nimeweka oda ya meza ya watu wawili, jina nani tafadhali? Fernando Baltazar. Mrembo akaangalia meza na kumwambia bado hajafika. Akamwambia tafadhali naomba nifuate. Mwamba akawa anampeleka mrembo kwenye meza ya kukaa, huku mke wake anamwambia bosi, naweza kukuomba kitu? Akamwambia chochote kisemacho kwangu ni kama amri. Akamwambia naomba tuondoke. Bosi akamuuliza je, kuna kibaya chochote nimesema au kimetokea nini? Akamwambia sababu sio wewe, ila najihisi kuumwa. Je, naweza kukupeleka hospitali? Hapana, najisikia kizunguzungu, kuna dawa natumia. Akamwambia sawa, kama unataka tuondoke na itakufanya ujisikie vizuri, haina shida, tunaweza kwenda. Akamwambia asante, ila sitaki ufikirie kwamba mimi ni msumbufu. Akamwambia siwezi kufikiria hivyo, haya twende. Wakanyanyuka. Maina akawa anamwangalia mumewe tu. Bosi alipomshika mkono akamwambia samahani, naomba niende bafuni kwanza. Akamuuliza je, ungependa nikusindikize huko bafuni? Akamjibu hapana, nitaenda mwenyewe. Akamjibu haina shida. Maina akamfuata mumewe haraka haraka na kumwambia naomba usijaribu kunifuatilia. Akamuuliza kwa nini unaondoka? Kwa sababu unaniangalia kila wakati, unanifanya nisijisikie huru na kukosa utulivu. Sikufikiria kama utajisikia hivyo, ndio ushafanya nijisikie. Naomba unisamehe kwa hilo, tutaonana nyumbani. Basi nikusindikize kazini. Sitaki, nitaenda mwenyewe, na kuondoka zake. Akawa anamwangalia mke wake anavyoondoka. Akatokea mwamba akamwambia, naitwa Fernando Baltazar, niliweka oda ya meza. Okay, tuna taarifa yako, tafadhali naomba unifuate. Akampeleka mpaka alipo mgeni wake. Alipokaa akamwambia nafurahi kukutana na wewe Arianda, naitwa Fernando, samahani kwa kuchelewa. Akamwambia nusu saa imepita, utanisamehe kwa hilo, ila kuchelewa sio jambo la msingi sana, cha msingi tumeonana. Mwamba akawauliza, je, mtahitaji chakula au vinywaji kwa muda huu? Arianda akamjibu ndiyo. Alipoondoka Fernando akamwambia mwisho wa siku tumeonana, wewe ni mzuri kama unavyoonekana kwenye picha. Arianda akamwambia nashukuru. Fernando akamwambia samahani kama utojali, naomba tuchangie bili ya chakula. Arianda akashika kichwa na kumwambia kama ndio hivyo unataka basi usijali. Fernando akamwambia naomba mimi nilipie bili ya chakula changu tu. Arianda akamwambia usijali kuhusu hilo. Mara ghafla akatokea jambazi na kumwambia nipe kila kitu ulichokuwa nacho. Fernando akamwambia sina chochote. Jambazi akamwambia nipe simu yako. Akamwonyesha Arianda na simu yangu na pesa kwenye pochi. Nini? Nipe hiyo simu. Akamwambia sawa, na kumpatia simu jambazi. Akamwambia nipe na hiyo pochi. Akamwambia nishakupa simu, sina kingine. Fernando akamwambia Arianda, au nataka ujambazi aniue? Mara akatokea mwamba akampiga bonge la ngumi mwizi na kumpokonya simu na kumpiga ngumi nyingine, jambazi likanyanyuka na kukimbia, wakabaki wameduaa. Mwamba akawauliza mko sawa? Arianda akamwambia tuko sawa kijana, asante. Akamwambia kuwa makini, wezi ni wengi siku hizi, na kumpatia simu yake. Fernando akasema ni vizuri kwa sababu hatujaumizwa. Ndiyo, ni bora kumshukuru kijana maana akaonyesha uwepo wake. Samahani lakini nilikuwa najitetea simu yangu. Arianda akamwambia unajua nini, sikutaki hata kukuona kuanzia leo. Kwa nini Arianda? Pigia mstari. Na kunyanyuka kwenye kiti na kufungua mkoba wake na kuchukua pesa na kumwambia kijana, sitaweza kusahau hii siku. Mwamba akasema hapana, sihitaji pesa. Sawa, ila naomba pokea tu kwa msaada uliotufanyia. Mwamba ikabidi apokee tu na kumshukuru. Wakati anaondoka, Fernando akamwambia Arianda, kama utaondoka nitakuchukulia mtu mbaya kwenye date yetu ya kwanza. Haina shida, hata mimi hivyo hivyo. Arianda akadondosha pochi yake ndogo. Mwamba akalalamika, wanawake sio watu wa kuwaamini, wanabadilika badilika kama kinyonga. Fernando akanyanyuka pia kwenye kiti na kuondoka zake, akimwacha mhudumu akiwashangaa. Akaiokota ile bastola aliyokuja nao jambazi na Kugundua kumbe ilikuwa toi ambayo anaitumia kuwaibia watu. Akaiona na ile pochi na kuiokota na kuiangalia, akataka kumpelekea lakini alishachelewa. Huku bosi na mke wa mshikaji wamerudi kazini. Bosi akamuuliza Maina, je, unaweza kuniambia ukweli? Ukweli kuhusu nini hasa? Bosi akamwambia kuhusu kilichotokea kwenye restaurant. Nafikiri sio vyema kulizungumzia. Bosi akamuuliza, je, una tatizo lolote na mtu wako? Ndiyo. Je, unaweza kuniambia lolote kama hutojali? Kiukweli siwezi kuzungumzia. Naweza kukusaidia, usijali. Nafikiri wewe ni mwanamke ambaye ustahili kuteswa na mapenzi. Kiukweli sina la kusema. Akamwambia kama ningekuona kabla ungekuwa mke wangu. Oh Mr. Paul, hata mimi. Akamsogelea akamwambia kiukweli kuna kitu nataka nikwambie, sijui kama itawezekana. Akamwambia niambie tu. Akamshika mikono na kumwambia umeiteka akili yangu. Akamwambia sio muda sahihi. Kwa nini? Kwa sababu nimeshaolewa. Akamwambia ngoja nikuulize kitu, kama ungekuwa hujaolewa ungekubali kunipa nafasi? Akamjibu ndio. Akamwambia basi sahau kama uliolewa na tuanze ukurasa mpya. Mwah. Mwah. Akamrudisha nyuma bosi wake na kumwambia hapana Po, umechelewa. Kwa hiyo unanikataa kwamba unipendi? Sio kwamba nakataa sikupendi, ila sio vizuri, naomba nikafanye kazi. Bosi akamwambia kama hutojali, naomba nikurudishe nyumbani leo, tunaweza tukaongea zaidi. Sijajua ila nitafikiria, naomba niendelee na kazi bosi. Baadaye mwamba akamfuata mke wake kazini. Mke wake akamuuliza umefuata nini? Nimekuletea chakula ule. Akamwambia nilikwambia tutaongea nyumbani. Akamwambia nimetoka kazini leo mapema, nikaona bora nikupitie tuondoke wote kama tunavyofanyaga siku zote. Hapana Daniel, leo nina kazi nyingi sana. Mbona unaonekana kama una hasira? Haujapenda leo kukupitia? Hapana. Oh, utaki bosi wako atambue kama umeolewa na mhudumu maskini? Ushaanza eh? Okay, nimekuelewa, nami sihitaji matatizo, naelekea nyumbani. Akawa anamwangalia mume wake, huku bosi wake akawa anashuka na kumuita na kumuuliza, je, uko tayari tuondoke? Akamwambia ndiyo, niko tayari, ila iwe lifti tu na sio kitu kingine. Usijali, ni lifti salama. Basi sawa, tunaweza kwenda. Wakaongozana, huku mumewe Danieli anatembea na mguu kurudi nyumbani. Akakumbuka kuna bili ya yule mrembo aliyemsaidia kwenye mgahawa na kuamua kumrudishia vitu vyake. Akafika mpaka kwenye mjengo mkali wa kifahari wa Arianda, akaushangaa na kuamua kuingia na kugonga kengele ya geti. Arianda akafungua geti na kumsalimia, hi, good afternoon miss, ni wewe tulionana kwenye mgahawa si ndio? Ndio. Umejuaje ninapoishi? Host Daniel akapeleka mkono mfukoni na kutoa kipochi na kumkabidhi na kumwambia uliangusha mgahawani. Akamwambia asante. Host akamwambia asante pia, natumai tutaonana tena. Arianda akamwambia samahani, naomba uingie ndani upate hata kinywaji. Danieli akamwambia mimi ndiyo, hakuna mtu ndani, nipo mwenyewe tu. Akamwambia sidhani kama itakuwa vyema. Akamwambia usiogope, maana umenifanyia kitu ambacho sitoweza kusahau maishani mwangu. Daniel ikabidi akubali kuingia ndani kwa mrembo. Arianda akafunga geti. Alipoingia ndani, Danieli akawa anashangaa na kumwambia una nyumba nzuri sana. Akamwambia samani, lakini mlimalizana vipi na yule mwanaume wa restaurant? Akamwambia nahisi nilifanya makosa, nilikuwa mpweke nikamtafuta, lakini najuta kukutana naye. Danieli akacheka na kumwambia yani wewe ni kama mimi tu leo. Akamuuliza kwani kimetokea nini kwako? Mke wangu kaniaibisha sana leo. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mhudumu. Hakuna tatizo kuwa na mhudumu, hata mimi naweza kuwa naye. Daniel akamwambia asante kwa kunitia moyo, ila haina haja ya kunidanganya. Akamwambia ni kweli. Daniel akamuuliza je, wewe unaweza kutoka na mhudumu kama mimi? Naweza, naomba usinitanie. Hapana, hizo ndio hisia zangu. Akamwambia samani kama utojali, kwa nini uliamua kutoka na mwanaume wa aina ile? Nafikiri unaweza kumpata mwanaume yoyote unayemhitaji. Akamwambia wanaume wengi ninaotoka nao wana mapenzi ya pesa na wanaume wa hadhi yangu hawatabiriki, hivyo nikaamua kumtafuta mwanaume wa chini, ndo kama hivyo ilivyotokea. Akamuuliza je, vipi mwanaume wa hali ya kawaida, kitu gani unapenda mwanaume wako awe nacho? Kwanza kabisa mwanaume anayeweza kupambana na mwizi. Danieli akacheka. Pili, mtu ambaye hana majivuno na mwenye moyo mzuri. Akamwambia umezungumza vizuri misi. Akamwambia asante, karibu basi unywe hata kinywaji. Akamwambia sihitaji chochote, utanisamehe, naomba nikuache. Akamwambia sawa, ila umenisikiza vizuri sana kuliko yule mtu niliyokutana naye date. Danieli akamwangalia na kutabasamu. Mrembo akamwambia natamani siku hizi mbili nikutane na wewe tena kwenye restaurant unaofanyia kazi. Akamjibu bila shaka, hata mimi pia, nice to meet you. Akampa mkono na kujitambulisha, host Daniel, nami nimefurahi kukutana na wewe, naitwa Arianda. Arianda, take care host Daniel. Wakaagana. Mwamba akafungua mlango kisha akaurudishia. Arianda akawa kama akamwelewa mchizi hivi, sijui itakuwaje, maana mchizi naye yuko kwenye ndoa, huku mke wake anamshukuru bosi wake kwa kumleta nyumbani. Usijali jua hilo. Kisha bosi akamshika mkono na kumuuliza, je, umefikiria nilichokwambia kuhusu nini? Mimi na wewe kuwa wapenzi. Kwa hiyo ni kweli unahitaji mimi niwe mpenzi wako? Sio wapenzi tu, nahitaji mimi na wewe tuwe na mahusiano serious, na nitasubiri mpaka utakaponikubalia. Kiukweli sidhani kama nitakubali ombi lako, niwe mkweli tu. Ninachohitaji zaidi kwako ni nafasi. Ombi lako litakuwa ni makosa, naomba usinifikirie vibaya na kupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Kiukweli ombi lako ni gumu sana na siko tayari kumwacha mume wangu hata siku moja. Je, vipi kama nina vitu ambavyo mume wako hana? Kwa hilo kiukweli sijui, huenda ni kweli wewe uko vizuri kila sehemu. Bosi wake akamsogelea na kumwambia nakupenda na kumpiga denda. Wakati huo mume wake anapita na kushuhudia mke wake anapigwa denda, akauliza Ni kitu gani kinachoendelea hapa? Mke wake akashuka na kumwambia hakuna chochote. Unamkisi bosi wako alafu unasema hakuna chochote. Bosi wake akashuka kwenye gari na kumuuliza Maina, je, unamjua huyu kijana? Akamwambia mimi ni mume wake, tena niliyofunga naye ndoa. Akamwambia wewe ni muhudumu, ndiyo najivunia. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi ya kuheshimu wake za watu. Mke wake akamzuia. Bosi akamwambia kama amekubali kisi langu, basi wewe ustahili kuwa mume wake hata kidogo. Akamwambia usiseme chochote tafadhali, Po, naomba uende, nenda Po. Bosi akasema kwa sababu tu ameniomba niondoke, na kuondoka zake. Bosi Daniel akamwangalia mkeo na kumuuliza, je, kuna lolote baya niliyokufanyia mpaka unifanyie hivi? Akamwambia lilikuwa kisi tu na mimi sikumrudishia. Kwanza ulinikataa kwenye mgawa na sasa unampiga kisi bosi wako. Ilikuwa ni bahati mbaya tu, naomba usiseme hivyo. Nisikilize kwa makini, mapenzi sio kama choo, kila mtu anakitumia. Kuanzia leo baki na huyo bosi wako, na kuondoka zake. Kesho yake asubuhi bosi wake akamuuliza Maina, tunaweza kuongea? Sina cha kuzungumza na wewe. Akamsogelea akikizungusha kiti na kumnyanyua na kumwambia lazima tuzungumze. Jana nilifanya kosa kubwa. Kosa lipi? Kama unanipenda hakuna kosa lolote hapo. Kwa sababu yako haya yashapita na sitaki kumpoteza mume wangu kwa ajili ya tamaa za muda mfupi. Busu moja tu litaonyesha upendo wa kweli. Bosi akampiga denda Maina. Maina akamtia kibao, akamwambia haya ni makosa, nampenda mume wangu. Mume wako hastahili kuwa mhudumu wa kawaida, wewe ndio unasema. Fucha yako ipo hapa inakusubiri. Akamwambia fucha yangu ipo kwa mume wangu, ngoja nikwambie kitu, naacha kazi. Akafunga laptopu yake na kuondoka zake. Bosi akawa amini kama kweli kapigwa kibuti. Huku mgawani mwamba anafanya usafi, huku akiwa na mawazo ile kinoma noma. Arianda akawa anaingia kwa mapoze mpaka meza aliyokaa host Daniel, akamsalimia hai, akamwambia ngoja nikuletee menyu. Akamwambia subiri kwanza, kwa nini hutaki nikuhudumie? Mara ya mwisho tulivyoongea ulinivutia sana, nahitaji kuongea na wewe tena. Akamwambia sawa, haina shida. Arianda akamshika mkono na kumwambia unaonekana una huzuni, nini kimetokea? Akamwambia ni matatizo tu. Ni aina gani ya matatizo? Je, unaweza kunielezea? Akamwambia nimemwona mke wangu akimkisi bosi wake. Arianda akawa mnyonge, akamwambia natamani nisingekuuliza. Akamwambia usijali juu ya hilo, nishasahau na kuamua kumove on. Akamwambia kama mimi nilivyochitiwa niliamua kumove on. Akamwambia naamini utampata mwingine. Akamwambia nasubiri roho yangu iniambie wa kumpenda, niambie kama tayari kuna mtu unampenda. Akamwambia hapana. Arianda akamwambia naomba tuwe pamoja ili tuweze kujuana zaidi. Inaonekana kimya, hakuna wateja. Mwamba akaangalia huku na huku na kugundua kweli hakuna wateja na kumwambia tunaweza kwenda. Wakashikana mikono na kuwa wanaondoka. Kumbe mke wake alikuja kumwomba msamaha. Hi, it's nice to see you. Akamwambia nimeacha kazi yangu. Akamuuliza kwa nini? Kwa sababu sitaki kukupoteza. Ulitakiwa ufikirie hivyo kabla Maina. Ilikuwa ni bahati mbaya tu na yeyote anaweza kukosea. Akamwambia siwezi kukuamini tena. Kumbuka tumefunga ndoa, hatutakii kuachana. Ndivyo unavyofikiri? Ina maana kuachana mimi muda mfupi ushapata mwanamke mwingine? Ni rafiki tu. Urafiki gani mnaotembea kwa kukumbatiana mikono? Naomba usijaribu kunikosoa, sijafanya kosa lolote mimi. Ina maana ndio umeniacha kabisa? Utanisamee Maina, najua inauma sana. Akamwambia utanisamee na kumshika mkono Arianda na kuondoka zao, akimwacha Maina aelewi maana akakosa kote. Walipotoka nje, Arianda akamuuliza una uhakika umeamua kutomsamehe kwa alichokifanya? Akamjibu ndiyo, kama unaona sikufai haina shida, nitamtafuta mwingine anayenifaa. Hapana, unanifaa. Haya, hebu niambie tunaenda kutembelea wapi? Akamwambia hata sijui, ila bora twende kwangu ukatembelee mwili wangu wote, maana ni mali yako. Na huo ndio mwisho wa hii movie. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu.